Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, bado tukiwa ndugu yetu TYRESE, tunazidi kumwaga moto. Pia wadau mbalimbali ambao mnaweza kujoin, pia tunaweza tukapiga story kwenye YouTube pia. Kama una story yako, kama uko Marekani, uko nchi yoyote ambayo leo kuwepo, unaweza ukanicheki mimi kwenye WhatsApp nikaweza kwa kutumia linki, na kisha kutumia linki tunaweza tukajoin pia kufanya kipindi cha Maisha Ughaibuni, hata kama utakuwapo nchi yoyote ambayo uliokuwepo. Kwa hiyo karibuni sana, bado tuko na ndugu TYRESE, lakini pia msisahau kusubscribe na pia na kuchoose na kucomment, na pia watu wa TikTok pia msisahau kuja kule kwenye TikTok mkatufollow kwenye akaunti yetu ni mpya na mshare video zetu mbalimbali. Kwa hiyo tulipoishia siku zile pale, tuliishia pale amekamatwa na wazee,
Nimeenda nimechukua yani umetokea ugeni naenda zangu kupeleka kazi ya.
umetokea ugeni na aenda kufanya kazi. Kwa hiyo karibu sana ndugu TYRESE.
Mm. Ya, shukrani sana ndugu mtangazaji. Basi bwana, tuendelee na storia yetu. Muona mzee baba, basi baada ya kuchukua zangu ndinga, au sio bwana, naenda zangu huku bana, au sio? Hamadi natokea na ugeni, si unajua zile mzee baba. Ugeni huku nina kazi sasa, mama watoto hapo nilimuoa ajui kama mimi tikasi yangu ni ipi yani. Haelewi. Umeona sasa? Wazee kunipiga mkono nini, wameniweka pembeni da. Ehe, bwana yeye nataka tusachi kwenye ndinga yako, si unajua zile. Ah, nataka tusachi basi. Mimi nikaona hapa tena tayari tena hapa kitumbua kishaingia mchanga. Kweli bwana, kisachi kikikakala kuna huku wana sachi sachi, kuna huku funuo hiki mambo ya hadharani. Si unajua zile bwana, mambo ya hadharani, wazee wakawa wameibumia kazi pale pale tena de, mimi nikatiwa bangili kuna huku gari katiwa uzeeni. Ah, mimi nikaona hapa breki ya kwanza kumpigia nani hapa, kumpigia kwanza muhusika mwenyewe mwenye kazi bingwa. Bwana vipi mzee mwenzangu hivi mazingira moja mbili tatu bwana, hapa mimi wazee wamenidandia. Umeona bwana? Basi baada ya kuambia wazee wamenidandia nini da, sema nikamwambia bwana, usimwambie shemeji yako mazingira ambayo nimekamatwa nayo.
Ndio.
Ah, kaambia da, sasa nisipomwambia shemeji yangu mwanangu inakuwaje? Na yeye mwenyewe si lazima tu atakuja kujua. Mimi nikaona bana, basi baridi, hata akijua yeye no sweat, mimi sijali wala nini. Kweli wamenishughulikia shughulikia pale, wamenishughulikia shughulikia pale. Siku ile ya kwanza sikuweza kutoka, si unajua zile mambo yakawa mengi pale, sikuweza kutoka. Basi bibie sasa kila akimuuliza mwanangu, kaka matona nini, mwanangu anamficha ficha, si unajua zile basi tu sijui gari haina sijui kibali, sijui kaendesha kwa kasi sana, sijui yani akawa anamzungusha zungusha tu kumficha, hakutaka amueleze kwamba hali halisi jinsi ilivyo.
Kumweleza ukweli.
Basi imeenda imeenda, bibie mwisho wa siku akaja kugundua katika zile harakati za kunifuatilia sasa. Sometime wakikaa nje kule, si unajua wanaulizana, kwani wewe mume wako akamatwa na nini? Ah, mimi mume wangu bwana hivi. Si unajua kuna ile kuhadisiana, mimi nimekuja hapa kumshughulikia mume wangu mazingira haya haya na haya. Akaja kugundua. Basi mwanangu akanishughulikia pale, nikaja nikamwaga. Si unajua zile kumwaga, nimerudi sasa nyumbani. Nyumbani sasa ukawa ugomvi. Bwana wewe si unasema ufanye mazingira hayo, ufanye biashara hizo inakuwaje? Ugomvi ukawa mimi na bibi pale ugomvi, si unajua zile. Hukutambua kwamba mjamzito, si unajua zile mimba inaingia toka siku ile ile mzee baba ya harusi. Saba tu ilivyoisha na mimba juu, si unajua ile kutokana na kidumu kilikuwa muda mrefu kimejaa, kibubu kimejaa muda mrefu.
Kibubu.
Basi yeye na tumbo lake huyu bwana Yesu, mimi nishakwambia ugomvi sasa ndani mara hivi. Yani si unajua tena mwanamke naye akishakuwa mjamzito mjamzito, sababu hazimwishi. Neno si neno kwake neno. Si unajua zile neno si neno kwake neno. Ah, mpaka muda mwingine nikawa naona sasa huyu ananichanganya, mimi sirudi nyumbani. Si unajua zile naenda juu kwa juu huko na hala zangu juu kwa juu huko. Ah, imeenda ile hali, imeenda ile hali, imeenda ile hali, bibi akataka kwenda kwao sasa. Si unajua zile akajifungue. Mimi nikamwambiaje, sikiliza, subiri wewe, usinitaka uende mtaani kwenu ukajifungue, subiri nikuandalie mazingira, mimi nataka uende tu ukajifungulie South Africa, kwa sababu pale Swaziland na South Africa sio mbali. Tunaweza tukajifungulie South Africa, subiri kidogo, kuna hela naiandaa, au sio bwana? Nikishaiandaa nini nikiipata tu tutaondoka wote twende South Africa, kwa sababu nataka ukajifungulie kule. Si unajua kule, yani ukishajifungulia South Africa tu mtoto kule anakuwa poa, analipwa kila mwisho wa mwezi, yani mtoto anakuwa kuna hela anapokea, yani anapokea sasa hivi anapokea ni 1,000 kama na 800 hivi randi kila mwezi, kila mtoto kuanzia under Kuanzia mwezi wa mwaka wa kwanza mpaka atimize under 18, yani miaka 18.
Randi. Mm.
Si unajua zile ndio ile hela ya Mandela ile mtoto anakuwa apokee.
Mm. Mm.
Basi mimi nimeangalia angalia kidosho changu kule, nimechanga chake kidosho changu, nikamwambia sasa mwanangu Uche, twenzetu wapi? Twenzetu Jozi, tukakae hata mwezi mmoja hivi au miwili, ili mradi tu huyu bibie huyu akajifungulie kule.
Mm.
Si unajua zile mtoto akishakupo na mazingira ya kule na nini, ile vibali vya kule kila kitu na nini, afu sisi tutarudi zetu hapa. Sasa kuhusu mitikasi inakuwaje? Yule mwanangu sasa akawa amekataa kwamba mimi niende zangu nikakae kule miezi yote miwili au mitatu.
Mm.
Sijui unaelewa, kwa sababu huku nani atakuwepo anaendeleza mitikasi, tunajua kazi zake kuhusu kufunga funga mindumu nini ile, atakuwepo hamna jembe pale, nikisema niondoke mimi na Uche, unajua zile.
Mm.
Mimi nikaona mwamba naye hataki kunielewa, kila ninapompanga naye hataki kunielewa, nikaona sio swala. Mimi ikabidi siku hiyo nimepewa kazi ile, bwana hii kazi ipeleke, kuna mtu anakuja kuichukua. Basi ile kazi ile ikabidi mimi nipige ile kazi, nikapiga na mazingira kidogo, nikamwambia bibi, hapa kesho safari tunaelekea zetu Jozi. Nataka tuenzetu Jozi pale tukakae hata miezi mitatu hii mpaka wewe utakapojifungua, afu ndo tutarudi. Si unajua zile hapo tupo zetu Swaziland. Bibi, kwa hiyo sasa inakuwa nikamwambia, hii mazingira yenyewe mimi kuna kazi ambayo nimepewa nipeleke sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nataka ile kazi yenyewe tutaondoka nayo, najua tukiingia nayo Jozi mavumba ni ile, yani tunaiuza jumla jumla, afu wewe na kuchukulia ile chumba somewhere, yani tutaishi kiasi fulani mpaka wewe utakapokuja kujifungua. Kweli yule mwanangu Lama yule alivyonigia ile kazi nini, mimi nikaona hii hapo si ndio safari yenyewe. Nikamwambia bibi, hapo jiandae andae kesho safari. Kweli nimechukua ile kazi mwanangu na mwanangu Uche, nikamwambia mwanangu hapa Uche tunahamisha kambi twenzetu hivi mpaka bibi yule ajifungue. Akajifungua afu tunarudi. Kweli mwanangu tukatoka mdogo mdogo tunaelekea zetu South Africa sasa. Bibi yule ana tumbo lake, si unajua zile tumbo kubwa, miezi ile karibuni 8 ile inaenda 9 hivi, si unajua. Kufika sasa pale boda, Beit Bridge, maswali sasa. Bibi, maswali huku na huku. Bibi anataka abaki pale sasa. Si unajua zile wazee hawataki wamruhusu aende na tumbo ile kule. Basi pale maswali mambo yakawa mengi, mambo yakawa mengi mpaka mwenyewe sasa nikaona hapa, maana mmeanza kwa bibi huyu tena, mwisho wa siku mtaanza kutuuliza maswali tena na sisi. Mambo yatakuja kuwa mengi tena hapo, mambo ya kutia fingerprint sijui na nini tena, mwisho wa siku atakuja kuonekana vimeo vingine vingine tena vilivyojificha. Mwanangu unasemaje? Hapa bwana sisi tujichenge, tumwambie bibi bwana sisi utatukuta mbele kwa mbele. Kweli kile kindinga kile ikabidi mimi nirudi kwanza nyuma, nirudi nyuma. Pale kuna madereva wanachukuaga chukuaga dei waka. Kuna mwingine anakuga, yani wapo madereva special pale boda. Wa kutaka unataka kuvushia gari lako, yeye ana ID ya huku au ana passport na nini na vibali, anakuvushia ile gari, wewe ukifika kule unaenda.
Mm. Mm.
Yani ndio shughuli zao pale. Kweli mimi nilivyorudi zangu nyuma huku nikamwambia bwana, mnaona pale wewe umehojiwa hojiwa, maswali yatakuwa mengi. Alafu sisi wenyewe pia tuna vimeo vimeo hapa. Si unanielewa mimi na mwanangu. Sasa pale boda pale si tena hatuendi kupita pale. Wewe utaenda na hii gari, wewe utavuka upande wa pili, malizana nao hao, ukivuka upande wa pili hii gari na dereva hapo nampa utaikuta mbele. Yaani hata tunampa mtu atuvushie, wewe utatukuta nao mbele. Si unajua hiyo gari ya mwanangu unajua kanigia kazi tu niipeleke somewhere mwanangu Lama.
Wapi upeleka wapi?
Pale pale Manzini ndani ya Swaziland ile ile.
Kwa hiyo unatoka nayo sasa.
Ehe, ile sasa mimi naondoka nayo sana, ina kazi. Sijui unanielewa?
Mm. Mm.
Hapo sasa wazee hawajajua kwamba mle kwenye gari kuna nini na nini, si unajua zile. Bado hawajakuwa na suspect hiyo, ila tupo tuko ni kugonga vibali vyetu. Basi mimi nilivyoona mambo mengi nini, nikaona no sweat. Mimi hapa ngoja nimwachie dereva yule atuvushie hii gari, maana unajua boda ukisema umpe gari mzawa kidogo mambo yanakuwa mepesi kuliko kuwa na wewe foreigner tu kwa unavuka nayo.
Mm. Mm.
Hata ule ushuru wa barabarani inakuwa ni dola 20. Huwaga tunalipa dola 20 ushuru wa barabara. Kama vile unatoka South Africa, unatoka Joburg labda unakuja Maputo au unakuja Swaziland.
Mm.
Kwa kuna ule ushuru wa barabara ukiwa na gari dola 20 tunakuwa tunalipa, na dokumenti zote zikiwepo timamu nini zimekamilika, basi bai yule.
Mm.
Sasa akija kuwa ukimpa raia mwenyewe kama raia au South Africa au labda Mswaziland mwenyewe mwenye ID na nini na kila kitu, inakuwepo sio dola 20 tena ushuru wa barabara. Yeye inakwenda kama kwake pale, anaenda tu kutembea nchi fulani. Si unajua alipie ushuru. Wana favor hizo kwa wazawa.
Mm.
Basi ikabidi nimtafute mzawa pale, nimwachie chuma ile na nini ile, atuvushie ile ngoma.
Basi mambo yakaenda kama nilivyopanga, yani katuvushia upande wa pili. Tuvushia upande wa pili, bibi akawa bado tena huko ile mizozo mizozo bado. Nikamwambia bwana Uche, hebu nenda na udereva huko. Ikifika pale yeye akastendi pale kama mume wake na nini, mambo yasije kuwa mengi, maana hao raia kwa raia mambo akienda yeye kustendi kwamba mimi huyu mke wangu na nini, alikuja huku kidogo wepesi unakuwepo, anavushwa nini, tunatembea. Kweli mwanangu kampa na kijihela pale, alimgawa randi 1000 kufika pale nini akarahisisha rahisisha mambo. Kweli bibi akavuka nini, kaja huku. Kavuka, mimi kaingia kwenye gari, safari. Tunaitafuta Jozi sasa.
Na nyinyi mlivukaje sasa?
Ah, sisi kama kawaida, sisi South Africa tunabinjuka tu.
Ah.
Sisi hatuendi bila pasipoti. Tunabinjuka tu. Yaani ile pasipoti hatuna, lakini na mwanangu tap tunabinjuka tuna.
Sasa na South Africa unasema kwamba watoto wanalipwa na yule sio raia wa kule, na kuwaje pale?
Yeye ni Mswaziland yule bibi.
Swaziland na
Yaani mtoto yoyote anayezaliwa ndani ya South Africa analipwa kila mwisho wa mwezi.
hata kama sio raia.
Hata kama sio raia, yaani mtoto yoyote aliyezaliwa pale, sio wewe mama mtu, wala sio wewe baba mtu, mtoto ile ni hela ya mtoto ambao wanakuwa wanapewa na sasa, ambao ni Mandela Foundation nini sijui, yaani ni kitengo cha Mandela ambacho cha kuwawezesha watoto.
Mm. Mm.
Yaani sio hii miaka hii tu, toka yeye yuko madarakani South Africa mtoto analipwa. Umenielewa? Hiyo kadi inaitwa sasa, ndo kadi za watoto South Africa. Yaani sasa kila mwisho wa mwezi anapokea 1800. Sasa hivi ni 2100, imeongezwa. Ni 2100 sasa hivi. Kila mwisho wa mwezi utawaona wazazi nini wanaenda kwenye akaunti, kwenye nini, kwenye ATM wanaenda kudraw. Na siku hiyo yani mijini, yani kila inapofikaga tarehe 1 yani mji unakuwa full watu, full shopping, watu wanafanya banka za watoto wao.
Ehe, sawa, turudi sasa pale kwenye kuvuka sasa.
Basi. Sisi pale tumevuka zetu mavumba ile. Sasa tunaenda mwanangu, imefika katikati. Da, bwana, hapo ndipo ilikuja balaa, yani imekuja kuwa tena kwa moto. Huku bibia ana mimba, afu tuko zetu kwenye gari na mwanangu Uche, afu tena tunapigwa mkono kwa upande wa huku wa South Africa sasa. Gari ina kazi ndani. Wewe, kaka anapigwa wewe, pigwa mkono weka pembeni. Da! Bwana, nikamwambia mwanangu Uche, hapa bwana, wao wazee hapa hatutoki. Alafu tuna huyo bibie, hii inakuwaje? Uche akaniambia mwanangu hapa wewe kama vipi? Achana nao, yani kanyaga wese, unajua zile.
Mm.
Usiwasikilize au kama hivi kanyaga wese. Nikamwambia ila nikanyaga wese sasa hapo mwanangu ndo tushalianzisha cheche unajua. Wale pale watachukua namba, pet number, unajua zile. Tutakuwa tunatafutwa na huko tunapokwenda tena tutakuja kuwa kwa moto. Sijui umenisoma vizuri. Ah, baridi.
Mm.
Mimi nikakanyaga, tumepita. Sijui unajua zile kupita. Wazee sasa huko wamechukua pet number tena bwana, kolu zinatembea. Bwana, kuna gari namba fulani fulani inakuja huko, si unajua zile.
Mm.
Iwekeni mguu kati nini ile isa chini kwanza, na tuna mashaka nao wa watu, si unajua.
Mm.
Imeenda mwanangu sehemu nyingine nakuta road block tena lingine. Ah, nikamwambia mwanangu hapa sio kweli. Sasa ile road block sasa hivi sio askari kusimama barabarani, ikawa kuna bomba kabisa limeshushwa kwenye barabara. Si unajua lile bomba. Bomba kabisa limezibwa barabara hivi. Yaani kuona tu wale wameangalia tukaona gari ambayo tumepigiwa tumeambiwa namba fulani fulani ndio ile inakuja ile.
Ndio ile.
Kweli ile bomba likashushwa barabarani. Kushushwa barabarani mwanangu mimi ikabidi mwendo ule ule mwanangu, oya baba, huu ugeni wako wewe unasimamishwa wewe, mwanangu Uche ananiambia huu unasimamishwa wewe. Kanyaga kama vipi, vunja hata wao miguu ili si tutoboe twende.
Mm.
Kweli mwanangu ikawa sio kupoa, mimi nikawapelekea kule kule. Si unajua zile, nikawapelekea kule kule walipokaa, maana barabara hii ikabidi nihamishe pembeni niwafuate wao kulipo, nikalivuka lile bomba bwana, niliwarusha, unaweza kusema sijui niliwarusha wallahi wa billahi ni bindu, si unajua zile.
Walipokaa wazee uliwagonga ni.
Ala. Sasa kumbe vipi? Nikawabinu afu kiatu. Bwana wewe. Kumbe ile nawabinua tu kiatu pale, si unajua kuna kamera, wana kamera vyao, yoyote labda kaendesha kwa spidi sana, kuna vimashine vyao vinakuwa vinasoma na nini.
Mm.
Sasa ile nilivyobinua huku, kumbe kile kiajali, ile ajali ile ngoma imesoma mpaka huko. Wewe. Hiyo mbele nashangaa ugeni tatu. Alafu barabara imefungwa, ndo pale niliposhuka nikamwambia bibie, hapa tushuke tuingie zetu porini. Tukashuka ile gari tukaiacha pale pale na kazi na nini, mguu sasa. Hiyo wapi hiyo tunaikaribia na ile split sasa. Tushatoka Malelani tunaikaribia na ile split.
Ikabidi sie pale nikaona ule ugeni kwa mbali wa wazee unakuja, mixer blue blue, taa za blue blue, ugeni unakuja huku.
Ah.
Nikamwambia mwanangu, yani hapa hapa tu escape muda mrefu, tu escape mapema tu tuongeze tu chaka. Kabidi pale mwanangu nishuke ile ndika tukaiacha pale pale na kazi pale pale tukachukua tu.